Mambo tu yametokea katikati hapa, kutuwekea usiku usiku, watu wametembea sana kuichezea Simba, ila sasa tushajua njia zao. Burudani, wana Simba tunafurahi tena, tuna furaha, sio furaha moja. Tuna furaha kwanza kuchukua ubingwa mbele ya Yanga, furaha pili kumfunga Yanga, umeelewa bwana? Kwa sababu wanajitamba na rekodi yao kutufunga Simba mara sita mfululizo. Lakini kuna maswali wengi wana Simba tunajiuliza ya kimsingi kabisa. Hata mwandishi ningekuuliza unaweza ukanijibu vizuri. Yanga ametufunga mara sita mfululizo uwanja wa Mkapa, nyinyi waandishi mashahidi. Lakini tulivyotoka kwa Mkapa kuja kwenye uwanja ambao wanaunadi Guantanamo, si ndio? Mechi mwaparia tumefunga goli, refa wao Mwinchui kakataa goli letu sisi. Mechi ya pili jana tumecheza uwanja huo huo, tunakuja tunafunga Yanga, lakini ule uwanja Mkapa ambao sisi wanatufunga juzi, kipindi unafanyia usafi, kuna ilizi zimefukuliwa. Sasa mimi naweza niwaulize nyinyi maswali, zile ilizi zimefukuliwa, uwanja unaotumia ule Simba na Yanga hawajui ilizi za Simba au za Yanga. Mimi nauliza hili swali, Yanga ametufunga mara sita mfululizo kwenye ule uwanja na ilizi zikuwepo, lakini tukija uwanja mwingine tunawafunga wao. Tafsiri sahihi, zile ilizi za nani? Hata siasa. Mara sita mfululizo uwanja wenye ilizi wametufunga sisi, hapa tujui ilizi za nani. Tukija uwanja tofauti tunafunga wao, ilizi za nani? Mwandishi unajibu.
Wanakwambia mlikuwa hamkuwa na kiwango bora siku za nyuma.
Sio kiwango. Mechi zote Yanga ambazo sikatufunga, mechi zote sita, Simba ndio anacheza mpira mkubwa kuliko Yanga.
Lakini ubora wa Yanga matokeo
Narudia, Yanga hawana ubora, hawana ubora.
mara sita mfululizo anamaanisha
Nisikilize, nimekuchanganyia kitu kizuri sana mwandishi. Uwanja umekutwa na ilizi, ilizi hazijulikani za nani, lakini hiyo uwanja Simba kafunga mara sita mfululizo.
kwa hiyo ya Yanga imeisha.
Ilizi sio ilizi ni za kwao, Yanga sio ilizi ni za kwao, na ndio maana tukaweka uwanja mwingine tunawapiga goli. Leo tunafunga Yanga na Yanga kitu kilichowauma sio kuwafunga zile fataki zile. Fataki za jana uliziona zile? Pu, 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 pu. Zimeuma sana. Tunawakaribisha waje uwanja nyumbani. Tumetoka gesti huku tunakaribisha geto. Hey,
Mtani anasema kombe alihitaji, alikuwa anahitaji
hahitaji wapi? Hamna kitu.
Anakwambia ile kombe alikuwa kwenye mgogoro wao.
Nani kasema? Alosema nani?
anapambana na ligi,
Nakuuliza swali. Yanga anasema hakuhitaji ile kombe. Kati ya Simba na Yanga, nani alikuwa anaanzisha kikosi cha kwanza mechi zote? Yesu walihitaji kombe?
alikuwa anafanya mazoezi ya ligi,
Yesu walihitaji kombe. Sisi ni hamna kitu.
alikuwa anafanya mazoezi ya ligi.
Mwandishi, hamna kitu. Yanga hawana kitu. Mimi nakwambia Yanga hawana kitu. Ili uamini. Umemwona Okeo? Okeo ni mchezaji wa mechi ndogo. Big match zote Okeo anaweka mfukoni. Jana Okeo kwa mfukoni hapa. Wafichwa hapa. Tembea hamna kitu. Mchezaji hawana kitu, mchezaji ni wa kawaida sana. Tunaenda kuwafunga tarehe 3 tunafunga. Tunafanya kama sigara kali yani. Tumewavuta hivi leo. Yanga tunafanya kama sigara kali. Tumewavuta jana. Tunageuza hivi tarehe 3. Tunavuta na huko. Kama samaki vile. Tunamkanda hivi akiba, tunamgeuza hivi.
Angalia kamdomo kamdomo
Tunamkanda, tunamgeuza.
Tumebeba tuzo zote, sema tuzo
kamdomo.
Yanga tunafanya kama samaki vile.
zote, tuzo zote tumebeba.
Tunageuza. Tumebeba tuzo zote, si mchezaji bora, si kipa bora, si nani, mashabiki bora, sijui wakata tiketi bora sisi. Kila kitu sisi. Mpaka wapanda boti bora sisi tumebeba. Wapanda boti bora tumekuwa sisi hapa tu.
Hivi Yanga
Nani? Wametumwacha huko huko, tumewaacha. Wameogopa, wamebaki huko huko. Hawarudi, wanarudi kesho. Wakirudi kesho, kesho Ijumaa. Wanashinda Jumamosi, Jumapili kipigo. Kwenye kidonda pale pale. Kidonda kijakauka pale pale, tunaanza kupiga msumari. Pale pale kwenye kidonda. Kijakauka. Tunaweza kazi kugonga tu kidonda tu. Basi moja tu. Simba Sports. Lete hapo. Lete hapo.
Kuhusiana na
Lete hapo. Ngoja.
Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu humu, nisikilize. Humu kuna magoli ya Selemani Mwalimu ya kule, ya Arusha na la jana. Ile sema goli ya Selemani Mwalimu lile kubwa limejaa humu kote, limejaa humu. Ala, Diarra alimloga Selemani Mwalimu jana. Diarra alimloga Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu kila akifika kwenye box anatetemeka miguu. Kila akifika kwenye box anatetemeka miguu Selemani Mwalimu. Diarra mchawi. Mimi nimwambia Selemani Mwalimu, chukua lile tawa Diarra tupa nje. Diarra mchawi. Mechi ya saba hii Yanga anasaidia Diarra na uchawi wake, tumemshtukia sasa hivi kazi anayo. Kazi ana si mchawi anamloga Selemani Mwalimu, tumemshtukia sasa hivi. Tunampeleka huko Kidugalo tunaenda kumfanyia mambo. Hata toka kwenye nchi.
Alikwambia wale Baraka Yanga alikwambia wanakubandika huku wanakubandua.
Baraka Yanga chizi akili hana ule sio msemaji wewe nisikize. Wewe unapoongea mimi usimtaje Baraka Yanga. Yaani usimtaje Baraka Yanga, hamna mtu mimi unizungumzie nimtaje Baraka Yanga chizi, mtu mshabiki yeye chochote mpira ajui haja kupiga makelele. Sikiliza, kama uliangalia jana Simba, baada ya Yanga kubloku jana, kocha kila baada ya sekunde anatoa mkabaji anamuingiza mshambuliaji, anatoa mkabaji anaingiza mshambuliaji. Tafsiri yake ni nini? Tumewapelekea pressure kubwa. Kuna kitu kinaitwa high gravity pressure. Tumewapelekea pressure kubwa, wameshindwa kuzuia bila tafuta penalti. Hiyo kuna mfumo unaitwa mambo nutrition and disease formula. Football, elimu hiyo. Hiyo ni elimu. Watu wametumia elimu. Wewe nisikilize, wewe hujasoma huna kitu. Elimu. Jana kocha bila atumie tu mifumo ya kielimu. Mambo ya empirical formula, movement and football. Hiyo elimu. Mambo ma factorize yako bwana piga tu jana bwana.
Mandala, Tunaona Fumao jana amepaniki, amekasirika, simu zimerudi.
Kocha. Fomau ndio nani? Wewe unataja ni Fomau mtu gani? Hu Fomau. Hey, hu Fomau. Tunaongelea football. Hapa tunaongelea mambo ya passion and physical appearance football. Ndio mambo tunazungumza hapa. Hapa tunazungumza mambo ya analyze and future football. Mambo yanayopigwa mpira science hiyo mdogo wangu. Hiyo science.
Lakini Mandala, wao wanasema furaha yenu ni ya muda mfupi tu. Inakwenda kuisha pale mechi ya
Sisi hao nikuulize swali. Kama guest huku nimempiga, geto langu nitamkosa?
Ah, Mandala.
Wewe nakuuliza swali. Guest jana huku si guest. Tumeazima sio kwetu. Geto yetu watatuweza. Watufunge sisi kwetu uwanja wa Jeshi, mwendo wa nyuma geuka, nyuma geuka. Na tunaomba viongozi wa Simba mtuuzie tiketi kimya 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 kimya, zibakie tiketi 7 tu tuachie Yanga. 7 tu, tiketi 7.
Lakini wao wanalia na refa.
Refa gani?
Mwamuzi hakuwa fair kwa
Nisikilize, kama wajui dabi inatakiwa ichezeshwe vile. Dabi inachezesha bila kadi. Yaani dabi inatakiwa ichezeshwe vile bila kadi. Mpiga mtu guu la shingo, inuka tondoke, hamna faulo. Yule refa anampigia makofi. Tunataka marefa design hiyo.
Kenya.
Angekuwa Kayoko basi ingekuwa penalti ile. Pale ingekuwa Mwinchui penalti ile. Lakini Mkenya haelewi. Pigwa kiza mtu ananyanyua mtu anatembea. Hivi mtu ananyanyua mtu anatembea. Mimi binafsi nimefurahi na wana Simba tumefurahi. Leo ile kombe tunaenda kulihifadhi sehemu, hatufurahi leo.
Leo
Tunalihifadhi tu sehemu. Tukishafunga tarehe 3, tarehe 4 tunaenda kufanya happy birthday Jangwani. Pale pale kwao. Tunapika supu pale pale kwao. Na wale wakatokea mtu atuzuie. Tushaagiza wapishi waandae pale majiko kwa ajili ya supu pale pale kwao Jangwani. Na hamna mtu kutufanya kitu.
Mandala, naona jana Chama na wapo furaha wana Simba.
Katika wachezaji, narudia hii kauli. Tanzania haijawahi kutokea mchezaji kama Chama na wala haitotokea.
Lakini si mzee.
Nisikilize, mzee wa nini? Chama hata na miaka 200 Simba anacheza. Mzee wa nini? Hata na miaka 200 Simba bado anacheza. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mwenye experience kubwa, anajua ipasi ifike muda gani kwa wakati gani. Mwamba Lusaka. Alafu kuna kitu hamjakiona. Kuna mtu wa muhimu jamu muone Maema. Mwangalieni Maema kwa makini. Mwangalieni kwa makini Maema yule. Kweli makini.